Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe,
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
kwatura amagambo agize indirimbo nshya.
Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya.
Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije,
Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake,
kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa
no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
na nchi zote na lugha zote, ukiwakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu.
Uyu ni umunsi wa kane,
Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
umunsi wo kubohoka. Kubohoka nyakuri ni ukumenya ukuri.
Kufunguliwa kuliko kamili ni kujua kweli.
Muzamenya ukuri kandi ukuri kuzabaha kwidegembya.
Mtajua kweli na kweli utawaweka huru.
Tumaze iminsi tuvuga ko ubuzima bwose buhagaze ku masezerano,
Tuna siku tukizungumzia kwamba maisha yote yanasimamia kwenye maagano,
kandi isezerano rirarinda.
na agano linalinda,
So iyo ryubahirijwe
na linapoheshimiwa ni mlinzi mzuri.
ni umurinzi mwiza. Ubuzima bwose bukomera kubera amasezerano.
Maisha yote huwa hodari kutokana na maagano,
Ubuzima bwose bupfapfana cyangwa se bukananirana
na maisha huwa yanaharibika
kubera kutubahiriza amasezerano aba yarabayeho.
kwa kutoheshimu maagano yaliyotokea.
Burya kandi isezerano ni umuhigo,
Na ukweli ni kwamba agano ni kiapo,
niyo mpamvu uba ugomba kuryubahiriza.
ni lazima sasa uliheshimu.
Mu yandi magambo ni ideni ugomba kwishyura.
Kwa maneno mengine ni deni linalotakiwa wewe ulilipe.
Iyo ni imvugo yumvikana neza.
Sasa hapo ndo tumesema kwa msemo unaosikika vizuri.
Abantu hagati yabo bagirana amasezerano,
Watu kati yao huwa wanafanya maagano, nchi hufanya maagano.
ibihugu bigira amasezerano. So ibintu byose bishaka kugiranira imikoranire myiza,
Kila kitu kinachotaka kuwa na mahusiano mazuri
so umubano uhamye,
na mahusiano yaliyo kamili,
byose bigira amasezerano,
vyote huwa vinasimamia kwenye agano,
kandi ayo masezerano bayasinya bakayashyiraho imikono.
na hayo maagano huwa wanasaini.
Ikibazo abantu benshi bagendana amasezerano y'Imana,
Wengi sasa tatizo wanatembea na maagano ya Mungu,
ni amasezerano Imana yo yabahaye.
ni maagano waliopewa na Mwenyezi Mungu.
Ariko ni byiza, ariko ayo masezerano ntajya asohora.
Ni vizuri, lakini maagano hayo huwa hatimii.
Shaka uyu munsi umenye impamvu amasezerano menshi amadeni.
Nataka sasa leo uweze kunielewa vizuri sababu gani maagano hayatimie.
Imana iraguha isezerano,
Mungu anakupea agano, na anapomaliza kukupa agano,
ariko iyo imaze kuguha isezerano, we ntacyo wegera uyisezeranya gifatanye n'iryo sezerano,
wewe sasa hauahidi chochote kuendana na agano hilo mlilolifanya.
kuko isezerano rikomera iyo ribaye hagati y'abantu babiri.
Unajua agano huwa imara likiwa kati ya watu wawili.
We n'icyo wasezeranije Imana.
Na wewe ni kipi ulichoagana na Mungu?
Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga iki?
Inamaanisha nini hii?
Iyo Imana iguhaye isezerano,
Mungu anapokupea agano,
wowe ntugomba guceceka.
wewe haitakiwi na wewe unyamaze.
Abarokore bamenyere kuvuga ngo amen,
Na wengi walokole mmezoea kusema amen, eti iwe hivyo.
ngo bibe gutyo. Nawe ugomba guhita ubwira Imana ibi bivuze n'ibyabaho,
Na wewe hapo hapo ni lazima umwambie Mungu, hili ulilolinena litakapotokea, na mimi nitafanya hivi na hivi,
nanjye nzabigira uku n'uku n'uku, kugira ngo ubisubize ku Mana.
ili uweze kuvirudisha kwa Mungu.
So ukuri niko gutuma abantu bateba kutabona amasezerano.
Sasa hii ndio njia inayofanya wanadamu wasione maagano ya Mungu yakitimia kwao.
So ugomba gukora rero Imana yasezeranije nk'uko yasezeranije abandi.
Mwenyezi Mungu aliahidi, aliagana kama alivyowaahidi wengine.
So rero ugomba kuba mu buzima wasezeranije Imana,
Sasa na wewe inatakiwa uishi katika yale maisha uliyomwahidi Mwenyezi Mungu.
ntukazajye ubaho ubuzima wishakiye.
Usiishi maisha wewe unayoyataka wewe.
Abantu bakubwira ngo bari mu buntu bw'Imana,
Watu wanakuambia eti tupo katika nyakati za neema za Mungu.
ibyo turabyemera nibyo, ariko ntabwo tugomba kubaho uko twishakiye.
Ni kweli hilo tunakubaliana nalo.
Lakini haitakiwi tuishi kama tunavyotaka katika maisha haya.
Muri buno buzima. Nushaka kubaho gukomeza uzabimbwira hanyuma.
Wewe kama unataka kuendelea utakuja kuniambia.
Iyo dusomye imirongo idufasha kumva ibyo bintu neza.
Tunaposoma mistari hii ya Biblia inatusaidia kuelewa neno hili.
Itangiriro 28,
Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 28 tutakuta hapa kuna habari za Yakobo.
tuhasanga inkuru za Yakobo. Ni igihe Yakobo yagendaga ahunze mwene se Esawu.
Ni kipindi kile Yakobo alipokuwa anaondoka akimkimbia nduguye Esau.
Ku murongo w'10 haravuga ngo: Yakobo ava i Berisheba agenda yerekeje i Harani.
Kwa mstari wa 10 panasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
11, agera ahantu araharara buracya, kuko izuba ryari rirenze, yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho arasinzira.
11 akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Ni ukuri uyu mugabo yararushye.
Ukweli ni kwamba Yakobo kweli alikuwa amechoka.
Kuryama hasi ukisegura ibuye yarangiza ugasinzira.
Yaani unajilaza chini alafu unaweka jiwe chini ya kichwa unalala, Unasinzia.
Ugasinzira. Uyu ni umuruho ukomeye.
Huu ni uchovu usio wa kawaida.
Ikindi kandi hari mu ijoro, ari mu mwijima.
Na jambo lingine ulikuwa ni usiku tena kwenye giza nono.
Ariko muri ibyo bihe byo kuruha no mu mwijima,
Lakini sasa katika kipindi hicho cha uchovu na giza, 12,
12, ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru, abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho.
12 akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
13, kandi Uwiteka yarahagaze hejuru y'urwego yarwo aramubwira ati: ndi Uwiteka Imana ya sokuru Aburahamu, Imana ya Isaka, iki gihugu uryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe.
13 na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Kubera iki Imana yamubwiye ibya Aburahamu na Isaka?
Kwa nini Mwenyezi Mungu alimwambia kuhusu Ibrahim na Isaka?
Nuko Imana ari Imana ikomeza isezerano.
Ni kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu anayelitizama agano lake.
Ku murongo wa 14, urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira uburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikasi n'ikusi, kandi muri we no mu rubyaro rwawe nimwo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha.
Kwenye mstari wa 14, 14 panasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye.
15 Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana.
18, Yakobo azinduka kare kare, yenda ibuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi, arisukaho amavuta ya elayo.
18 Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumiminia mafuta juu yake.
20, Yakobo ahiga umuhigo ati: Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kwambara.
20 Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae,
21, nkazagaruka kwa data amahoro, Uwiteka azaba Imana yanjye.
Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
22, n'iri buye nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana, kandi ku byo uzampa byose sinzabura kuguha kimwe mu icumi.
22 Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Iyo dusomye iyi mirongo tuyisangamo ibice bigera kuri bitatu.
Tunaposoma mistari hii tunakuta vipande vitatu.
Icya mbere ni urugendo rwa Yakobo.
Kipande cha kwanza kinazungumzia kuhusu safari ya Yakobo.
Kabiri, Imana imusezeranya isezerano.
Kipande cha pili ni Mwenyezi Mungu akimpa agano.
Gatatu, Yakobo nawe asezeranya Imana isezerano n'ibyo
Tatu ni Yakobo akimwahidi Mwenyezi Mungu kutokana na agano alilolifanya.
ari byo byiswe imihigo.
Na hili ndo tulilosema naziri.
So iby'Imana itubwira byo byitwa amasezerano,
Mwenyezi Mungu anavyotuambia yeye tunasema ni maagano.
twebwe ibyo tuyibwira bikitwa umuhigo.
Na sisi ahadi tunazomwahidi Mwenyezi Mungu zinaitwa ni naziri.
Kuva ku murongo wa mbere n'uwa kabiri
Kutoka kwa mstari wa kwanza hadi wa pili
tubona urugendo rwa Yakobo kuva Berisheba yerekeza i Harani.
tunaona safari ya Yakobo kutoka Beersheba akielekea Harani.
Yagenda arara mu nzira,
Alikuwa akitembea akilala njiani,
ageze ahantu araruha, afata ibuye araryisegura, araryama arasinzira kuko yari arushye rwose.
na alipofika mahali fulani akachukua jiwe akaliweka chini ya kichwa chake akalala, kwa kuwa alikuwa amechoka mno.
Mu gihe yari asinziriye ararota,
Sasa alipokuwa usingizini akaota,
abona urwego abamarayika bamanuka abandi bazamuka hejuru.
na kwenye ile ndoto akaona malaika wamesimama kwenye nguzo wakipanda na kushuka juu,
Ariko Uwiteka yari ari hejuru y'urwo rwego, aho niwe yavuganiye nawe aramusezeranya.
na Bwana alikuwa juu ya nguzo hiyo, ndipo alipozungumza naye akafanya agano.
Ati: ndi Uwiteka Imana ya sokuru Aburahamu, Imana ya Isaka, igihugu uryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe.
Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka, nchi hii unayoiona nitakupa wewe na uzao wako.
Ati urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikasi n'ikusi, kandi muri we no mu muryango wawe niho imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. 14.
14 akasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na wewe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote duniani watabarikiwa.
15, ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubariye.
15 Na tazama mimi nipo pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sintokuacha hata nitakapoyafanya hayo niliyokuambia.
Ubwo Yakobo yari aryamye asinziriye,
Hapo Yakobo alikuwa akilala usingizi, akaamka kwa uoga,
ahita akanguka afite ubwoba, ariko akangukana isezerano ry'Imana.
lakini aliamka akiwa na agano la Mungu.
Aha Imana imaze kuvugana nawe,
Na Mungu alipomaliza kuzungumza naye,
yagomba kugira icyo asubiza ku byo Imana ivuze.
na yeye ilikuwa inatakiwa awe na jibu la kumjibu.
Aha rero niho abantu benshi Imana ivuganye natwe, twe turaceceka ntitugire icyo tuvuga.
Hapa sasa ndipo watu wengi Mwenyezi Mungu anapozungumza nasi tunanyamaza.
Imana iguhaye isezerano,
Mungu amekupa agano na wewe hujibu,
noneho ntacyo ushubije, isezerano umva ryasohora gute?
hilo agano litatimiaje?
Reba kontara yasinywe n'umuntu umwe undi atayisinye, kandi kontara ari iy'abapatineri babiri.
Sasa hebu na wewe fikiria hapa kwa maisha ya kawaida. Mkataba umesainiwa na mtu mmoja, huo mkataba una thamani.
Yakobo abyutse mu gitondo rero,
Yakobo alipoamka asubuhi,
yagomba gusubiza ku byo Imana yamubwiye.
ilikuwa inatakiwa ajibu kwa yale mazungumzo Mwenyezi Mungu aliyofanya naye.
Iravuga ngo Yakobo azinduka kare kare, yenda ibuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi, arisuka amavuta ya elayo. 18.
18 panasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kulimiminia mafuta juu yake.
Ibyo byitwa kubaka igicaniro,
Hili hapa ni kusema kujenga madhabahu.
kuko ntiwavugana n'Imana mutavuganiye ku gicaniro.
Huwezi kuzungumza na Mwenyezi Mungu bila kuwa kwenye madhabahu.
Noneho nawe atangira gusubiza ku byo Imana yamubwiye.
Na yeye sasa akaanza kujibu kwa kile Mwenyezi Mungu alichomwambia.
Ku murongo wa 20, Yakobo ahiga umuhigo ati: Imana nibana nanjye ikandinda muri uru rugendo ngenda, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kwambara.
Kwa mstari wa 20 akasema, mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika nchi niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae.
Ibuka Imana yamubwiye ngo nzagendana nawe, nzabana nawe, sinzagusiga.
Kumbuka Mwenyezi Mungu alimwambia nitatembea na wewe, sintokuacha.
Noneho niyo mpamvu avuze ngo okay, Imana nubana nanjye ukagendana nanjye,
Ndio maana sasa na Yakobo anasema utakapoishi na mimi ukatembea nami, ukanilinda katika safari hii,
ukandinda mu rugendo, ukajya umpa ibyo kurya n'ibyo kwambara,
na ukanipa chakula na mavazi,
nkazagaruka kwa data amahoro,
nikarudi kwa baba yangu kwa amani,
Uwiteka azaba Imana yanjye.
na Bwana atakuwa Mungu wangu.
Uwumva umuhigo wa mbere ahize, Uwiteka azaba Imana yanjye.
Naziri ya kwanza hiyo, Bwana atakuwa Mungu wangu.
Yamubwiye ngo ndi Imana ya so Aburahamu na Isaka,
Kumbuka Mwenyezi Mungu alimwambia mimi ndi Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka,
ariko ntiyigeze amubwira ngo ndi Imana yawe.
na hajamwambia kwamba ndi Mungu wako.
Ubwo rero Yakobo nawe abwira Imana ngo nanjye niwandinda ukagendana nanjye ugakora ibyo byose uzaba Imana yanjye.
Sasa na Yakobo sasa ndipo akasema, na yeye alipoyasikiliza hayo yote akasema, ndipo na mimi utakapoyatimiza hayo yote utakuwa Mungu wangu.
Sureba ni Yakobo yemeye asaba Imana ngo niba nayo igakora ibyo izaba Imana ye.
Tunaona hapa ni Yakobo kabisa amesema, utakapotembea nami ukanipa chakula, mavazi na ukanilinda katika safari hii, utakuwa Mungu wangu.
N'iri buye nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana, kandi ku byo uzampa uzajya umpa byose sinzabura kuguha kimwe mu icumi.
22, na jiwe hili nililolisimika kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu.
Ni nko kuvuga ngo numara kuba Imana yanjye
Ni kwamba utakapomaliza kuwa Mungu wangu nikarudi mahali hapa, nitapajenga nyumba yako, nitakujengea hekalu.
nkagaruka nzubaka inzu yawe, nzakubakira urusengero. Iryo ni isezerano rya kabiri.
Hili ni agano la pili.
Noneho irya gatatu, ku byo uzajya umpa byose
Agano la tatu, na katika kila utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
nzajya nguha kimwe mu icumi. Ibi bizansaba kundi wa kane kugaruka ku cya cumi
Sasa hapa itanibidi siku ya Alhamisi ijayo nirudie kwenye ili la tatu,
kugira ngo umve neza intego y'icya cumi.
ili wewe uweze kuelewa vizuri lengo la fungu la 10.
Yakobo ati nzajya nguha icya cumi.
Yakobo hapa ndiye aliyesema nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Yakobo ahigira Imana ati
Yakobo akaweka naziri,
niwakora ibintu binteye ubwoba
utakapolifanya litakaloniogopesha nawe utakuwa Mungu wangu.
nawe uzaba Imana yanjye. Yakobo kuva iwabo agiye atazi yari afite ubwoba.
Yakobo alipoondoka bila kujua anaelekea wapi, alikuwa ni muoga.
Ibuka yari agiye atwaye inkoni gusa,
Nakumbuka Yakobo alisafiri akiwa na fimbo pekee, alikuwa hana kitu chochote.
nta kindi kintu yari afite. Yibaza nzabaho nte, nzarya iki, nzambara iki?
Alikuwa akijiuliza, nitaishije? Nitakula nini? Nitavaa nini?
Ni ibyo bintu by'ibanze yavugaga.
Ina maana yale mahitaji ya muhimu ndio alikuwa anajiuliza.
Niyo mpamvu yabwiye Imana ngo nugenda nanjye ukankorera ibyo
Ndio maana alimwambia Mwenyezi Mungu, utakapotembea nami ukanitendea haya, na utakuwa Mungu wangu.
uzaba Imana yanjye. N'iri buye nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana,
Na jiwe hili nililolisimika kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, nitakujengea hekalu.
nzakubakira urusengero, kandi ku byo uzajya umpa byose,
Na tena kwa chochote utakachonipa, chochote utakachonipa,
ku byo uzajya umpa byose sinzabura kuguha kimwe mu icumi.
nitakutolea sehemu ya 10.
Ku byo uzajya umpa byose
Kwa chochote utakachonipa,
sinzabura kuguha kimwe mu icumi.
yani sintoacha kukupea sehemu ya 10.
None ibuka ibyo wahigiye Imana,
Na wewe kumbuka naziri, haujafanya naziri yoyote na Mungu, yani hata kutoa sehemu ya 10 umeshindwa.
nawe nta na kimwe wakoze. No gutanga icya cumi byarakunaniye. Mwe muzi ko abantu benshi baboshywe n'uyu muvumo,
Hivi mnajua watu wengi wamefungwa na laana hii,
kandi abantu benshi bibaza ko ari imikino.
na watu wanafikiri tu ni mchezo tu kawaida.
Higura niba ushaka gukomeza kujya mbere.
Kama wewe unataka kwenda mbele,
Ibuka ko higura niba ushaka gukomeza kujya mbere.
kama sasa wewe unataka kwenda mbele, ondoa naziri hii.
So abantu benshi rimwe na rimwe babyibazaho,
Watu wengi huwa wanajiuliza kuhusu hili
ariko ntibazi aho bafatiwe.
na hawajui wameshikiliwa wapi.
Amasezerano iyo apfuye ku ruhande rumwe aba apfuye.
Unajua mkataba, maagano anapoharibika upande mmoja tayari yamekufa.
Niyo mpamvu iyo Imana ivuganye nawe ibitegereje ngo nawe uvuge,
Ndio maana Mwenyezi Mungu anapozungumza na wewe anakusubiri na wewe uweke naziri, na lile agano sasa ndo linakuwa dhahiri.
none isezerano rigahama. Ikibazo cyanyu rero, Imana iravuga mwe mugaceceka,
Sasa shida yetu, Mungu anasema ni amina,
mukicecekera, nayo iragutegereje usubize ku byo yakubwiye.
unanyamaza tu. Mungu anakusubiri ili uweze kujibu kwa kile alichozungumza na wewe.
We n'ibyabaho uzakora iki?
Na
Nibyaba uzakora iki?
Wewe utaka agano hilo litakalotimia utafanya nini na wewe?
Ayo mafaranga ikubwiye niyaguha uzayakoresha iki?
Hizo pesa Mwenyezi Mungu alizokuambia atakupa, atakapokupa utazitumia nini kwa kazi yake?
Iyo nzu ikubwiye niwayibona uzayikoresha iki?
Hiyo nyumba aliyokuambia utakapoipata utaitumia kwa nini?
Icyo cyubahiro ikubwiye niwakiguha uzagikoresha iki?
Hiyo heshima aliyokuambia Mwenyezi Mungu atakapokupa heshima hiyo, na wewe utafanya nini?
Benshi mu banyumviza aka kanya, Imana irabategereje kugira ngo muvuge, noneho amasezerano yanyu atangiye kujya mu ngiro.
Wengi mnaonitegea sikio muda huu, Mungu anawasubiri tu ili muweze kusema na maagano yenu yaanze kuingia katika vitendo.
Shalom, murakoze, tuzakomeza.
Shalom, tutarudi kuonana.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro, mu izina rya Yesu, amen.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.